Karibu tena mpenzi mtazamaji. Kumbuka pia unaweza kuendelea kuungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1, at Wanjiru Mbugua na pia vile vile at Jamila Mbugua. Kenya ilipoteza zaidi ya shilingi bilioni 200 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita kutokana na mipango haramu ya kuondolea ushuru kutekelezwa ama kuondolewa ushuru kwa watu binafsi na pia kampuni za watu wenye ushawishi mkubwa humu nchini na serikalini. Kutokana na hali hiyo, kamati ya bunge la kitaifa juu ya fedha na mipango imeipatia halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru humu nchini KRA makataa ya siku 7 kuchapisha orodha ya watu wote na pia kampuni zilizonufaika nchini kumradhi, chini ya mpango huo wa kuondolewa ushuru. Hii hapa taarifa yake Ben Jui.
Mkutano kati ya wanachama wa kamati ya bunge la kitaifa juu ya fedha na mipango na maafisa wakuu wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA katika hoteli moja ya Naivasha ulishuhudia malumbano kufuatia dokezi kwamba nchi hii imepoteza mabilioni ya pesa muda mfupi kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022.
Serikali kupitia Wizara ya Fedha iliweza kuidhinisha ile ushuru ambayo ingekuwa tajika kulipwa na baadhi ya idara, na hiyo tumelose zaidi ya bilioni 200 na bado tunaendelea kukumbana nayo.
What we saw was inefficiency in management. We're talking about irregularity in award of a contract.
Inadaiwa kwamba Wizara ya Fedha ambayo ilitarajiwa kuimarisha ukusanyaji ushuru badala yake ilihusika na kuondolea ushuru, kutojumuishwa katika mipango ya ushuru na kuacha kulipa ushuru kwa baadhi ya watu na kampuni licha ya pingamizi kutoka kwa KRA.
There were people who were being forgiven because abandonment is being forgiven, including principal tax. Some institutions have deducted pay as you want from employees. They do not remit, and they just given a chance to abandon. Some of these decisions for abandonment were challenged by the Attorney General.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Kimani Kuria alitaja swala hilo kuwa chanzo cha taifa hili kukosa kutimiza malengo yake ya ukusanyaji ushuru.
Have one side of government trying, in terms of Kenya Revenue Authority, trying to raise revenue, and we have the other arm of government, the Executive Treasury, who really need this revenue so that we can pay all the pending bills and do development, that actually approved this abandonment.
Alisema kwamba visa vingi vya aina hivyo vilitendeka kati ya mwaka wa 2021 na 2022, huku miongoni mwa waliofaidika kukiwa wizara za serikali, kampuni moja ya Uchina, watu binafsi na pia mashirika yanayoendeshwa na watu walio na ushawishi mkubwa humu nchini. Wakati wa mkutano huo, kamati hiyo ilighadhabishwa na kandarasi iliyoafikiwa kati ya KRA na kampuni moja ya kigeni kuhusu kuchapishwa kwa stempu za ushuru.
Why are you buying stamps in euros, in the first place? But maybe for good recourse, they have been able to renegotiate. A stamp that we were buying at 1.8 shillings is now being, we are now buying it at 1 shilling. And so even the question is, if the supplier is willing to reduce the cost at which he was selling this stamp to us from 1 shillings and 80 cents to 1 shilling, then it definitely means that 80 cents were going to someone else's pocket.
Kamati hiyo iliipatia KRA makataa ya wiki moja kuchapisha orodha na pia stakabadhi za wale wote waliofaidika chini ya mpango wa kuondolewa ushuru.
The specific information we asked about abandonments, about waivers, and about exemptions that were given, we were not able to get that information today. And we have said we have given you up to 20th of March to service that information to public so that it can be to Parliament, so that we can table that report to Parliament, so that that report can be subject to public scrutiny.
Bentroy Njue, Dira ya Magwiji.